Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وعد الموحدين بالجنة دار السلام، وتوعد العصاة بجهنم دار الانتقام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، ختم الله به الأنبياء فكان مسك الختام، صلى الله وآله وسلم أزكى صلاة وأتم سلام، ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وعن صحابته الخيار الكرام. يقول ربنا سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام ربنا سبحانه وتعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. عباد الله، tunalisifu na kulitukuza jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja na kila kitu katika ulimwengu huyu kinautangaza uwezo wake na ufalme wake juu ya viumbe vyake. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa nuru ya Uislamu, na pia tunambembeleza Allah tabaraka wa ta'ala kwa mapenzi yake na kwa huruma wake atufishe hali ya kuwa tuko Waislamu tuliosimama vizuri. Tunakubali kwa moyo tukitamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia tunakubali ya kwamba Muhammad ibn Abdillah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo matukufu, maeneo ambayo kalazwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma wake na kwa mapenzi yake nasi atuweke miongoni mwa hao. Waheshimiwa Waislamu, na kuhusieni nami pia nikihusia nafsi yangu tumche na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwogopeni Allah mnapokuwa na shida, mwogopeni Allah mnapokuwa na furaha, mwogopeni Allah mnapokuwa mahala pasiri, mwogopeni Allah mnapokuwa mahala padhahiri, kwani kumwogopa yeye Allah ndio njia peke yake itakayokufikisheni kuingia katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu ndio wasia wake Mwenyezi Mungu mtukufu aliwahusia waliokuwa kabla yetu, na wasia huyo mzuri uliobeba hekima na busara, mawaidha yaliyokuwa mazuri kwa wale wenye akili timamu. Anasema Allah tabaraka wa taala, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu.
Waliopewa kitabu Mayahudi na Manasara, Allah aliwahusia nini? Aliwahusia wamche Allah tabaraka wa taala, na kadhalika akatuhusia nasi tuweze kumcha na kumwogopa yeye Allah subhanahu wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwahimiza maswahaba zake vijana, akiwahimiza kuoa bado mapema, akiwaita Mtume katika maneno yake, ya ma'shara shabab, enyi kundi la vijana, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, yoyote atakayekuwa na uwezo wa kuoa, ataweza gharama za ndoa, basi analazimika kufanya nini? Kuoa. Mtume alikuwa anahimiza watu waoe mapema, na ndio dini ya Uislamu. Na pia unapooa, ndoa ni katika mwenendo na desturi ya mitume. Allah tabaraka wa taala anasema, walaqad arsalna rusulan min qabli waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, hakika tuliwatuma mitume kabla yako ya Nabii Muhammad, na tukawajalia mitume hao kuoa, kuwa na wake na watoto. Haya ni maneno ambayo Allah tabaraka wa taala anayathibitisha. Wayaqulu an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, na anasema kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad, rehma na amani za Allah zimwendee, arba'un min sunanil mursalina, mambo mane ni katika mwenendo wa mitume. Wa dhakara minha, akataja miongoni mwa mambo hayo annikahu, ndoa, kuoa ni katika mwenendo wa mitume, bali ni katika sunna za kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, annikahu min sunnati, ndoa ni katika mwenendo wangu, ndoa ni katika mwenendo wangu. Kijana yoyote ana uwezo wa kuoa kisha hataki kuoa, falaisa minna, hayuko pamoja nasi. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana dha qawlin falyankih, yoyote mwenye uwezo aoe. Wa man lam yajid fa alayhi sawm, na yule ambaye hana uwezo kabisa, hali imekataa, basi ajiziwie kwa kufanya nini? Kwa kuswaumu. Ibadallah, waja wa Allah, wafuasi wa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndoa ni moja katika sababu za mtu kufunguliwa milango ya riziki. Anasema Allah tabaraka wa taala, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, ikiwa watachelea ufakiri wakaoa, Allah atawatajirisha katika fadhila zake, Allah atawafungulia baraka na atawatazama jicho la huruma katika maisha. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathatun haqqun ala Allah, watu aina tatu wana haki zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala kutazamwa jicho la huruma, Mwenyezi Mungu kuwafungulia milango ya riziki, Allah kuwabarikia. Akataja miongoni mwa watu hao annakihu alladhi yuridu alafafa, ni yule anayeoa kwa lengo la kujilinda kutokana na uzinzi na uzinifu, akaamua kuoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana akasema al-Imamu al-Albani rahimahullah, akasema azawaju min asbabi tharwa, ndoa ni katika sababu za mtu kupata mali. Walaisa sababan lilfaqr, na sio sababu ya mtu kupata ufakiri, bali mtu anapooa Allah tabaraka wa taala anamfungulia milango ya riziki. Na akasema Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, iltamisul ghina fi nikah, tafuteni utajiri kwa kuoa. Ewe kijana, unabaki unatembeza, unabadilisha wanawake, unamgonga huyu, unagonga yule, hautaki kuoa. Iltamisul ghinaa fi nikah, utafuteni utajiri katika ndoa. Kuoa ni moja katika sababu za kupata utajiri, bali ndo starehe ya dunia. Akasema kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad Sallallahu alayhi wasallama, ad-dunya mataa, dunia ni starehe, wa khairu mataiha, na bora katika starehe za dunia, almar'atu saliha, ni kumpata mwanamke ambaye ni fundi, kumpata mwanamke ambaye ni mwema, ni fundi katika shughuli za ndoa, ni fundi katika kuandaa chakula, ni fundi katika kuwalea watoto. Utapata raha ukimpata mwanamke kama huyo. Na ndio maana akasema pia Mtume sallallahu alayhi wasallam, arba'un min as-saada, mambo mane ni katika mambo ya kuipata furaha. Akasema jambo la kwanza, almar'atu saliha, kumpata mwanamke mwema. Jambo la pili akasema almaskanu alwasi', ni mtu kupata nyumba pana, nyumba ambayo subhanallah, kuna watu maisha yao ni ya chini. Mtu labda ameoa akiwa kwenye chumba kimoja na baraza, amekuwa na familia, watoto ndo wanalala barazani, akiamka kwenda kusala alfajiri inakuwa shida kabisa kusema apite kuelekea msikitini, inakuwa shida. Hata wakati wa ibada ile ya ndoa inakuwa shida. Kuna wakati watoto bado wakingaliki macho, inakuwa shida kwake, labda anapata wageni, inakuwa tabu. Lakini kama Allah atakuwa amempa nyumba iliyokuwa pana, watoto wako fasi yake, anaweza akafurahi namna anavyopenda. Ibadallah, waja wa Allah. Anataja jambo la tatu, kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, aljaru salih, jirani mwema. Kumpata jirani aliyekuwa mwema ni moja katika mambo yenye furaha. Kisha anamalizia jambo la mwisho, walmarkabul hani, na kupata kipandwa chenye utulivu, na kipandwa chenye utulivu, kipandwa ambacho kikusumbui, kinakuwa kila wakati kinakuingiza kwenye magharama, kila ukitembea kidogo inakuwa ni shida. Kwa hiyo namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa atakupa mke mwema, Allah akakupa nyumba iliyokuwa pana, akakupa nyumba, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akakujalia kupata majirani mema, kupata majirani wema, kisha Allah tabaraka wa taala akakujalia kupata kipando kilichokuwa kizuri, ni katika neema za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Bali mtu akioa anakuwa amepata vazi la heshima. Allah tabaraka wa taala anamjalia kuweza kutimiza nusu ya dini. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man razaqahu Allahu imra'atan salihah, yule ambaye Mwenyezi Mungu atamruzuku mke aliyekuwa mwema, faqad aanahu ala shatri dinihi, Allah atakuwa amemsaidiza huyo kuweza kueneza nusu ya dini yake. Falyattaqillaha fi shatri albaqi, basi ajitahidi kumcha Allah na kumwogopa Allah katika nusu nyingine inayobakia. Ikaja katika upokezi mwingine, idha tazawaja alabdu, anapooa mja, faqad istakmala nisfa din, bila shaka anakuwa amekamilisha nusu ya dini. Tambua ndugu yangu Muislamu, unapooa mke wako, sharikatu umrika, ndiyo mshirika wa umri wako wote. Safiyatu fuadika, ndiyo kipenzi cha moyo wako. Rafiqatu darbika, ndiyo rafiki yako wa maisha yako. Unapooa, hiya ummu auladika, anakuwa ndio mama watoto zako utapojaliwa kupata familia. Na ndio maana anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, liyattakhidha ahadukum, amchague umoja wenu na amtafute umoja wenu yule ambaye qalban shakira, ana moyo wa kushukuru, anapopewa kidogo anashukuru. Wa lisanan dhakira, akawa mwenye kumtaja Allah tabarak wa taala mara kwa mara, mwenye ulimi wa kumtaja Allah. Wa zawjatan mu'mina, na mke aliyekuwa mwaminifu ambaye anayekuja kumsaidiza katika mambo ya dini yake na kumsaidiza katika mambo ya akhera. Ibadallah, waja wa Allah, bila shaka ndoa ni katika ahadi iliyokuwa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu unapokubali kuoa, umekubali kutembelea agano lililokuwa likubwa, na ndio maana Allah tabarak wa ta'ala akasema, fakaifa ta'khudhunahu, vipi mnachukua mahari yenu, waqad afdha ba'dukum ila ba'd, na tayari mmeshakutana nao kimwili na wake zenu.
Wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, na tayari wanawake walishachukua ahadi kutoka kwenu iliyokuwa nzito, ahadi iliyokuwa kubwa, agano likubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa atakuwa tayari kuwa chini ya sheria zako, kuwa atakuwa tayari kukuheshimu, atakuwa tayari kukutii, ameshakubali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana unakabidhiwa, unapewa mkono, umekubali kumuoa fulani binti fulani kwa mahari mliokubaliana, unasema ndio nimefanya nini, nimekubali kumuoa fulani kwa mahari fulani tuliyokubaliana. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hija yake ya kuaga mbele ya maswahaba zaidi ya 120,000, Mtume anazungumza maneno haya, anawaambia maswahaba, wattaqullaha fi nisa, enyi maswahaba zangu mcheni Allah tabaraka wa taala katika wanawake. Fa innakum akhadhtumuhunna bi amanillah, hakika nyinyi mmewachukua hao wanawake na kuwaoa kwa amana ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa agano la Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wastahlaltum furujahunna bikalimatillah, na wakawa halali tupu zao kwenu kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kupitia sheria ya Allah. Pale ulipopewa mkono na kukabidhiwa kupitia ni sheria ya Allah, ndo kaweka utaratibu huyo wa watu kuoa. Fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni katika wale wanawake wanaokuvutieni mnaowapenda katika wanawake, mathna wawili, wa thulatha na watatu, wa rubaa hadi wani. Allah karuhusu Muislamu kufanya nini? Kuweza kuoa. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, tanakahu, owaneni kisha muweze kuzaana, nijisifu na kujigamba na kujinyanyua siku ya Kiyama. Bila shaka ndoa ni moja katika alama na ishara zilizokuwa kubwa za kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana akasema Allah tabaraka wa ta'ala, wa min ayati, na miongoni mwa ishara za kutambua uwezo wa Allah, za kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ni pale ambapo Allah alikuumbieni wake kutokana na nini? Na nafsi zenu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu kupitia wanawake hao. Ibadallah, waja wa Allah, pale unapomuona kijana wako leo anaingiza huyu, kesho anatoa yule, kijana amefika mpaka mbaya, kisha unatakiwa kumlingania kijana wako. Au unamuona jirani yako anafanya mambo kama hayo, mtoto wa jirani yako anafanya mambo kama hayo, unatakiwa kumlingania, kwa sababu azina, zina ni uchafu. Ibadallah. Kwa hiyo vijana ambao bado hawajaoa, utasikia hoja zao za maajabu. Mtu kijana na uwezo anakwambia bado sijapata kunielewa. E bana, mbona uowi? Ah, uwezo bado ngaliki mdogo. Maana yake unamkuta huyo huyo wa uwezo mdogo anakaa anabadilisha wanawake kama nguo. Maana yake anatoa huyu anaingiza yule. Subhanallah, ndo mazingira anayoishi katika kumkosea nani? Katika kumkosea Allah tabaraka wa taala. Mzigo ukipita pale moyo wake unashtuka, unashtuka. Maana yake anaona kitu, moyo unashtuka. Lazima uoe ndugu yangu. Ukiona kitu kinapita unakaa unashtuka, macho yako juu juu, lazima uoe, utulize nini? Kwa sababu katika kuoa macho yako yanafanya nini? Yanatulia. Kwa hiyo vijana wanakuwa ni hatari wanapoona manzi inapita, mzigo unapita, anakaa anainua macho, anatazama. Kwa hiyo inakuwa hapa ni hatari. Na ndio maana akazungumza sahaba mwema wa Mtume ambaye ni Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema tazawwaju auladakum, waoweeni watoto zenu, idha balaghu, watapofikisha umri wa kubaligh. Anahusia kwa wazazi wawaoweye watoto zao watapofikisha umri wa kufanya nini? Wa kuoa. Kama ukujaliwa huyo uwezo, kijana wako umeona ashakuwa na uwezo, mwambie afanye nini? Mwambie aowe bado mapema. Sio unakuwa unamuacha sasa. Eti unaona kuna kula kula ujana bana, eh? Vijana wa siku hizi bana, mnakula kula maisha. Maanake anabadilisha huyu, anatoa huyu, analeta huyu, inakuwa ndo kula nini? Ndo kula maisha hayo. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tujaribu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka kuoa ni moja katika sababu za mtu kulinda ukoo wake na kizazi chake, na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tazawwaju, oweni, fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyama, ili mzaane muweze kuwa wengi Na siku ya Kiyama nitakuja kujigamba na kujinyanyua mbele ya nyumati zingine. Haya ni maneno ambayo anayazungumza kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ibadallah, waja wa Allah, katika sifa za kumpata mwanamke aliyekuwa mwema ni yule mwanamke ambaye tasurru zaujaha idha nadhara ilaiha, ni pale kwenye mume anapomtazama mke wake anafurahi, anavutiwa. Mke wake yuko smart, mashallah, nyumba ameiweka vizuri, maana yake mazingira yake yako safi. Huyu mwanamke aliyekuwa bora kabisa katika mwanamke unayefaa kabisa katika sifa za mwanamke mwema. Miongoni mwa sifa za mwanamke mwema, tuti'uhu idha amaraha, anamtii mume wake pale anapomwamrisha jambo fulani. Kama mwanamke unamwamrisha kitu kisha akutii, usitoki, sijakupa ruhusa, yeye anakuambia mimi nitatoka. Hawezi kuniziwia kutoka kwa sababu mimi na wewe tumejuana tayari, meno yashafanya nini? Kila mtu meno yameshaenea ndani ya kinywa chake, hawezi kukataa kufanya nini? Kuniziwia mimi nisitoki. Tayari huyu mwanamke aliyekuwa muovu. Katika sababu za mwanamke aliyekuwa mwema, alla tudkhila ahadan fi baitihi illa biidhni, asisubutu kumuingiza yoyote ndani ya nyumba ya mume wake isipokuwa kwa ruhusa ya nani? Ya mume. Maana yake hapokei wageni baki bila ruhusa ya nani? Bila ruhusa ya mume. Anajua hivi mume wangu hayuko, sitaki mwanaume wowote ambaye atakuja kuingia hapa. Lakini wanawake wa kileo ni balaa. Maana yake wewe unatoka, anampigia simu, sasa unafika wapi? Au umesafiri, mtu wa masafari masafari, kumbe una mwenzako huko ambaye mnayechangia mke. Wewe umesafiri kidogo, yeye ndo anakaa sasa. Si mke wa bosi huyu anataka vitu. Vijana hao ambao wanataka kulelewa, wanateka manteni yao huko nje, hawataki kuoa. Kisha akioa labda mwanamke ndo anakaa na mmiliki, anamuweka, unamkutana amekaa kwenye ligala, anaanza kuchafua sasa yule mwanamke. Mimi nimeoa pale kwa sababu ya maslahi tu, lakini wewe unaona kama ule mimi na tunaendana, ile sura yake unaona kama inaendana na mimi. Mimi na kitu changu pale pembeni, lakini unakuta nguo anazovaa gharama zote ni za nani? Za mwanamke mwenyewe kwa nje. Kisha anakaa anatoa nini? Anatoa aibu za ndani ya ndoa. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna min asharri nnasi yawma alqiyama, hakika watu wenye adhabu kali siku ya Kiyama, watu watakaofedheheshwa siku ya Kiyama ni yule ambaye kapewa bahati ya kumwoa mwanamke kisha kakutana naye kisha akaanza kutoa siri za ndani akikaa maskani. Yule mtoto bana ni hatari, ataniua bana. Nakwambia ni somo, nakwambia yule mtoto ni balaa, yuko ndani kwenye maskani anatoa nini? Anatoa siri. Huyu tayari, ndugu yangu, katika sifa za kumpata mke mwema, alla tasuma tatawuan illa biidhni, asifungi saumu yoyote ya sunna isipokuwa kwa ruhusa ya mume wake. Katika sababu za kumpata mke mwema, antashkura zaujaha ala ma'rufihi alaiha, ni kumshukuru mume wake katika yale mambo mema anayomfanyia. Mashallah, anaishi naye vizuri, anamhudumia vizuri, anakuwa mke mwenye kuyatoa maneno mazuri mbele ya nani? Mbele ya mume wake. Min sifati zaujati saliha, miongoni mwa sifa za mke mwema, an la tufshia lahu sirran, asitoi siri za nani? Za mume wake, anatoa aibu za ndani. Huyo sio mwanamke aliyekuwa mwema. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, namtaka Mwenyezi Mungu msamaha kuhusu makosa yangu, nanyi pia mtakieni msamaha kuhusu makosa yenu. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaorejea na kutubia kwake. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum innahu kana lilawwabina ghafura. Alhamdulillahi alladhi halala an-nikaha wa harrama as-sifah, wassalatu wassalamu ala rasulil huda sallallahu alayhi wa sallam qaila: an-nikahu min sunnati, an-nikahu min sunnati, faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni.
Wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, aliyehalalisha ibada tukufu ya ndoa akaiwekea malipo yaliyokuwa mengi kwa yule ambaye atakayeoa, bali Allah tabaraka wa taala akamvika vazi lenye heshima ambalo ni vazi la kueleza nusu ya nini ya dini kupitia nini? Kupitia ndoa. Anakuwa anaitwa mme wa fulani, mke wa fulani. Na pia Allah tabaraka wa taala akatahadharisha vikali dhambi ya zinaa. Yoyote ambaye atakayezini ataipata adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad aliposema katika maneno yake, ndoa ni katika mwenendo wangu, ndoa ni katika mwenendo wangu. Atakayekuwa na uwezo wa kuoa kisha hataki kuoa hayuko pamoja nami, pamoja na watu nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma wake na kwa ukarimu wake nasi atuweke miongoni mwa hao. Ibadallah, waja wa Allah, katika sifa za kumpata mwanamke mwema tumeona sifa ya kwanza, anakuwa kiburudisho kwa mme wake. Pale ambapo mme wake anapokuwa ametoka na kurudi, anamkuta mke wake mazingira akiwa yako safi, amejiandaa, amependeza, anabaki anamezameza mate akimtazama. Mwanamke mwema ni yule ambaye mme wake anamwamrisha kisha anakuwa mtiifu. Mwanamke mwema ni yule ambaye hamuingizi mtu yoyote ndani ya nyumba ya mme wake isipokuwa kwa idhni ya nani? Ya mme wake, wala hawezi akapokea wageni bila kumtaarifu nani? Mme wake. Miongoni mwa sifa zilizo mke mwema, hawezi akafunga saumu ya sunna isipokuwa kwa ruksa ya nani? Ya mume. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, asisubutu la tasumu almar'atu, asifunge mwanamke saumu yoyote ya sunna illa biidhni zawjiha, isipokuwa kwa idhni ya mume wake. Kama ni saumu ya sunna, idha kana zawjuha, ikiwa kama mme wake atakuwa yupo. Kama mme wake atakuwa hayupo, hapo ana ruksa ya kufanya nini? Ya kuweza kufunga. Mke aliyekuwa mwema sifa zake ni kushukuru mazuri anayomfanyia mme wake. Mke aliyekuwa mwema ni yule mke ambaye hatoi siri za ndani. Mke aliyekuwa mwema ni yule mke ambaye anayejichunga utu wake na heshima yake. Kama mme wake hayupo ama mme wake yuko mbali, sio ndo anajiachia sasa, anavunja heshima nani yake na ya mme wake. Mke aliyekuwa mwema, antuina zaujaha ala alkhairi, ni yule mke anayemsaidiza mme wake katika mambo ya kheri, anamsukuma katika mambo ya kheri. Mme wangu, kuna darsa inabidi unajitahidi kufuata darsa. Mme wangu, adhana imeshatoka alfajiri, amka ukafanye nini? Ukasali. Huyo ndio mke aliyekuwa mwema. Lakini unaweza kuwa mwanamke ukapata mtihani, ukapata balaa, unataka kwenda kusali na kwambia unaweza ukasalia hata hapa, hata hapa unaweza ukasali hapa mpaka uende msikitini. Maana yake huyu mke anakuwa ni balaa. Miongoni mwa mke aliyekuwa mwema, tahfadhu ma khallafahu zawjuha min al-amwal, anayachunga yote yale ambayo mume wake kamwekesha, yale ambayo mume wake kamwachia miongoni mwa mali, kama kamwekesha pesa, vitu vyake anavilinda, sio inakuwa ndo kuharibu haribu, kaweka store kule ndani, inakuwa ndo kuharibu haribu. Maana yake mume anakuta kila kitu kimefanya kimeharibika. Hiyo ni katika alama za kuonesha kama huyu mke sio mke mwema. Kwa hiyo vijana ambao tayari mshakuwa na uwezo wa kuoa, oweni, kwa sababu kuoa ni katika mwenendo wa wema waliotangulia na ni sunna na ni amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwe unapiga huyu, unagonga huyu, unarudi kwa unabadilisha wanawake kama nini? Kama nguo. Mzazi unapomwona kijana wako macho anakuwa juu juu, Allah amekufungulia, muoe kijana huyo. Na kama rafiki yako unajua ndo tabia yake, anashindwa kuoa, akimwambia mbona uoe? Kuoa kuna umri, kuoa kuna umri, kuoa kuna umri. Unatakiwa mtu aoe mapema, kwa sababu katika kuoa mapema ndo kuna faida ya kupata watoto na kuwalea. Bado kingaliki na nguvu. Unakuja kuoa tayari ushakuwa na mvi, unazaa mtoto anakuita baba, inakuwa mtihani. Unaoa kisha mke wako kule ndani mambo yanakuwa mabaya, unakuwa tena haumridhishi. Kwa nini? Tayari umechelewa kufanya nini?
Kuoa, kisha unasema kuoa kuna umri. Kuoa kuna umri. Mtume alihimiza watu waoe bado ingaliki na mapema. Kwa hiyo vijana ambao mashallah, mkiona mizigo inapita pita kina dada, macho yenu yatulii, natakiwa kuoa. Oweni, oweni, kisha mnakaa baadaye mnakonyozana, unaona hicho kitu, unaona hicho kitu, hicho ni vitu vyangu maana yake nakwambia hapa ni balaa. Oa kijana, oa. Kwa hiyo natakiwa uoe uwezo kama upo, kwa sababu utapooa kwa lengo la kujikinga kutokana na uzinifu, Allah atakufungulia milango ya riziki. Na ndio maana akasema Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, iltamisul ghina fi nikah, utafuteni utajiri kupitia ndoa. Ndoa ni moja katika sababu za mtu kufunguliwa maisha, na ndio maana akasema pia Allah tabaraka wa taala, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, ikiwa watakuwa ni mafakiri wanachelea ufakiri, basi Allah baada wao kuoa atawatajirisha katika fadhila zake. Ewe ambaye unaishi na mwanamke bila ndoa, ndoa ni nyepesi. Allah anasema ndani ya Qur'ani, fa idha istamta'tum bihi minhunna, mtapotaka kustarehe na hao wanawake ili waweze kuwa halali yenu, faatuhunna ujurahunna, ni wajibu kuwatoleeni mahari na muwaoe ili muishi chini ya misingi ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, na wapeni wanawake mahari yao mnapotaka kuwaoa. Yu'ta nisau muhuruhunna karamatan, wanapewa wanawake na kutolewa mahari kama vile heshima na utukufu, hautamchukua bila haujatoa kitu chochote. Kwa hiyo ibadallah, wale wenye uwezo wanatakiwa kuoa na wazee kuwahimiza vijana wao ambao wanawaona macho yao hayatulii. Hata maswahaba Mwenyezi Mungu awaridhie, walikuwa wanaona mabinti zao wanapoinuka na kuanza kuwa, walikuwa wanawatafutia wachumba. Inaruhusiwa baba kumtafutia mke wake ama binti yake nini, binti yake mchumba, lakini waweze kuridhiana, msimlazimishi. Maana kama utapendekeza fulani na akampokea vizuri, kwa sababu ndoa, katika sharti za ndoa ni arridha baina tarafain, ni kuridhiana baina ya wanandoa. Maana yake mwanaume amridhie mwanamke na mwanaume na mwanamke amridhie mwanaume. Labda pale ambapo utaruhusiwa kumlazimisha kijana wako ni pale unaona anakaa anapiga magoli huku na huku, kisha ukimwambia kuoa hataki, unaambia hivi, ushabebesha mimba, hakuna njia nyingine. Yule ambaye ulimpa goli yule uliyembebesha mimba ndio utafanya nini? Utaoa. Hapa inaruhusiwa kwa sababu kijana anakuwa ameshavuka nini, mipaka. Kwa hiyo inshallah watu wazee waweze kuwanasihi vijana wao kuoa bado angaliki wadogo mapema, kwa sababu ndoa ni mapema. Ala wasallu ibadallah ala rasulil huda faqad amarakum bidhalika faqala subhanahu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأرض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب النبي ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا خير من تجاوز وعفا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفة والغنى. ربنا آتنا في دنيانا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا وسلم.